Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuwa na afya na heri zote ziende kwake, na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumtakia rehema Bwana Isa mani Mariam. Wote tunaendelea na mada zetu na masomo yetu, lakini Mwenyezi Mungu hawe nasi katika somo hili tutaenda kulisoma, na katika elimu tutaenda kuitoa hapa iweze kumtakazia kila mmoja na iweze kumfungulia kila mmoja wetu uelewa, na iweze kumfungulia kila mtu imani ya kuweza kuamini kweli Mwenyezi Mungu ni muweza kwa kila jambo, na Mwenyezi Mungu ni anayetatua matatizo yote yanayohangaisha wanadamu katika ardhi na katika dunia hii. Basi lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Basi baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kumshukuru, basi na pia nataka kuendelea na somo yangu na elimu yangu, lakini kabla sijaendelea na elimu yangu na somo yangu kidogo, nawapa ujumbe kidogo. Kwa wale wataalamu wenzangu tunafanya kazi kama hii, basi kama wewe ni mtaalamu, hebu kuwa muwazi, jieleze vizuri, mimi ni bwana fulani, bini fulani, niko sehemu fulani, au bwana mimi nataka tusaidiane katika kazi moja mbili tatu katika elimu hivi na hivi, haina tatizo. Usipige simu kwa kujificha wala kwa kuniuliza maswali, mara kuniuliza vitu fulani, hichi kinapatikana wapi, kinatoka wapi, kinafanyaje. Basi kama unafanya kazi kama hiyo, nipigie vizuri, haina tatizo. Niambie bwana, mimi niko sehemu fulani, tunawasiliana namna gani, au unaweza ukanisaidia dawa fulani au namna gani, na mgonjwa tunaweza tukamsaidia vipi na mgonjwa akawa katika hali yake vizuri. Na kwa wale ambao hamna shida, hamna tatizo, naomba kwa heshima na taadhima, kama ni mtu mwelewa, najua wote mnaofuatilia ni waelewa na mnaelewa kila kitu na elimu naitoa hapa. Nawaomba radhi sana ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu. Basi kama hauna shida usipige simu kuharibia wenzako ambao wana shida za kweli za kuwatatulia matatizo. Na waomba tahadhari sana. Kwa wale vijana wadogo wadogo mnapiga simu bila kuwa na dhamira na bila kuwa na wazo, mnapiga piga, naomba tahadhari sana, mjiepushe na kitu kama hicho. Mjue hapa ninatoa elimu na faida kwa wengine, na wengine wana matatizo namna gani watatuliwe, kuuliza shida zao na matatizo yako wakarudi katika hali yao vizuri. Nimewaheshimu na ninaomba tahadhari sana kwa heshima na taadhima. Na kwa wale wanaoniita wataalamu wana ugonjwa zao, hebu kweni wazi, nina mgonjwa, unaweza ukamsaidia vipi au unaweza tukamsaidia vipi? Kama ni dawa basi tunaweza kusaidiana mawazo mawili matatu bila shida, bila tatizo. Usiogope, pia vizuri na mimi nitakusaidia kwa utaalamu mzuri, bila shida, bila kinyongo chochote kile. Nawaomba sana, tahadhari sana, fuatilia masomo vizuri, jifunze vitu vizuri kwa mada nzuri, uliza swali vizuri. Usiwe ni mtu ambao unapiga simu mradi au unanidipudipu au unanitumia meseji za ajabu ajabu ambazo hazieleweki sana. Na waombeni jamani, tahadhari, jiheshimu na mimi muheshimu kazi ya wengine tunayoifanya na waletea masomo ili na mimi nipate fadhila za kuwaletea masomo mazuri zaidi. Muendelee kufuatilia na kuliki na kusubscribe ili muweze kupata masomo mengi zaidi naye atoa hapa YouTube, Dr. wenu Sharifu Sharifu. Basi nimegusia, nimezungumza mengi, basi niendelee na mada kidogo hapa mbele yetu. Mtaona mbele yetu kuna dawa hiko hapo kama unavyoangalia ndugu yangu. Basi dawa hii hiyo kama unaiona hapo chini, basi hii dawa unaona ndugu yangu, basi kama matendo yake. Na sasa hapo nataka kwa faida masomo, nataka kwa faida masomo mazuri ambayo wataweza kuwasaidia na kuwatatulia matatizo. Kwa wale watu wenye nuksi, mikosi. Unajua watu wana mikosi tofauti ndugu yangu. Na kama wewe mikosi yako ni ya kulogwa, watu hawajui kuna mikosi ya kulogwa na kuna mikosi ya kimwili kulingana na matendo unayoyafanya wewe, au kulingana na vitu ambavyo unavivuka katika sehemu za njia panda au sehemu za makaburini. Basi ujue katika barabara kuna mikosi ya ajabu, kuna vitu vya ajabu vinavyowekwa. Basi ukisharuka tayari vile vitu vinakuletea mikosi na vinakuletea mitihani mikubwa bila wewe kujua na bila wewe kuelewa. Ufahamu hilo. Pia kuna mikosi ya kutengenezwa ya kutumiwa nuksi ambazo zinatengenezwa na kuchanganywa na baadhi ya vitu kama ni mavi ya mbwa au mavi ya paka, basi vitu hivyo vikichanganywa au mavi ya buni, basi vitu hivyo vinaleta adhari kubwa kwa mwili wa mwanadamu na kumharibia kazi zake na masuala yake kuwa sio mazuri.
Basi muelewe kitu kama hicho. Kama wewe ni nuksi zako unaoga dawa zifanye kazi, basi ujue una kifungo ambacho umefungwa sehemu mbaya sana, au makaburini au sehemu ya jalalani. Basi vitu hivyo vinakuletea shida, basi inabidi wewe ufunguliwe na mtaalamu mwenyewe, au uweze kupewa dawa maalum za kufungua na utaratibu gani unaweza ukaelimishwa na ukaweza kurudi katika hali yako vizuri. Dawa hii ndugu yangu inatengeneza mwili, rekebisha, inaondoa mikosi ambayo imefungwa katika mwili wako. Dawa hizi ambazo zinatumika humu, dawa ya kwanza inatakiwa utafute kichuguu ambacho hakina mlango, utapata udongo wake ule. Pia ukishapata kichuguu ambacho hakina mlango, basi utatafuta mchanga wa njia panda 40, zikamilike njia panda 40. Alafu utatafuta miti mikubwa, ina maana mikuyu ambayo ni miti mikubwa ambao ina kivuli kikubwa, basi utatafuta michanga ya mibuyu 7 au miti 7 ambayo ina kivuli kinachotanda vizuri. Basi ukishapata hiyo, utatafuta magome ya miti ifuatayo. Kwanza utatafuta migoma miti ifuatayo. Utafuta magome ya mti au unga wa mti wa mkuyu, utatafuta unga wa mti wa mbuyu, utatafuta unga wa mti wa mzeituni, utatafuta unga wa mti wa mzambalawe, utatafuta unga wa mti wa mjavali, utatafuta unga wa mti wa kasera. Basi miti hiyo ya kasera ukishapata vizuri, ikatengenezwa vizuri, utaweka dawa yako imekamilika miti 7. Basi yatakiwa utafute dawa moja, mti mmoja unaitwa mkanya. Kanya ni mti mkubwa sana, una mambo mazito na una mambo mazito sana ya kimizimu, na unafungua masuala ya ndoto na unafungua masuala mengi katika masuala ambapo utauchukua kulingana ukauchume, sio ule wa kununua, ukachume mti huu mwenyewe ukautengeneze mwenyewe, basi mti huu utakuletea faida nzuri na kukusafishia mikosi na kurudisha katika hali yako vizuri. Ukishapata vitu hivyo, basi utatengeneza, utaweka kwenye sufuria lako vizuri kama hivi, utachanganya dawa zako vizuri zote. Basi utaweka dawa moja inaitwa kubishingero, utachanganya zote kwa pamoja. Basi dawa hiyo ukishaitengeneza, itakiwa ianze kutengenezwa wakati wa mchana, kwamba wakati jua lishachomoza sasa mwanga umeshawaka, basi itengenezwe dawa hiyo iwe inakorogwa vizuri, unakisha korogwa vizuri, inakalishwa kwenye mkaa moto, inachemka, unavushwa, chemka, unavushwa. Basi shukrani, fuatilia masomo yangu, takusubscribe na kushare, na Mwenyezi Mungu abariki bila utafiki. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. wenu Sharifu Sharifu, unaweza kupata namba zake za simu 0745382890 au WhatsApp au Imo au basi au Facebook Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili. Mwenyezi Mungu abariki.